Dakika 90 katika dimba la Benjamin William Mkapa ni Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Mchezo umekamilika kwa Simba kuibuka washindi wa goli 4-1, huku ikionekana ni kama wameamka hivi. Sasa mara baada ya mchezo huo kukamilika, tumemtafuta mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmedi Ally, na tukafanya naye mahojiano kumuuliza namna ambavyo amepokea matokeo hayo. Lakini gepu kati ya wao pamoja na wanaoongoza ligi ambao ni Yanga imekuwa ni gepu la pointi 10. Je, kuna uwezekano wowote wa Simba kuweza kufanya chochote ili kuhakikisha kwamba kuna lolote linatokea, huenda wakashinda ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara? Na haya ndio yalikuwa majibu ya Ahmedi Ally.
Afrika wanacheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Wakina Mazembe, wakina Al Ahly, wakina Berkane, wakubwa wenzetu wanacheza. Kwa na sisi licha ya kwamba tulikuwa tunacheza mechi ya ligi ya NBC, lakini tulikuwa tunapata ile joto la wiki ya kimataifa, kwa sababu sisi tunahusika na hiyo michuano ya kimataifa, na ndio maana tukampelekea Ruvu Shooting pira la kimataifa, tukampasua goli 4, goli safi kweli kweli. Tumefurahi kwa sababu ni aina ya ushindi ambao tulihitaji. Lakini kuna vitu vingi ambavyo vimetufanya hii leo tufurahie sana ushindi huu wa leo. Kwanza, beki wetu kipenzi Shomari Salum Kapombe amecheza mchezo wake wa 100. Si kazi ndogo kufikisha mechi 100, hasa kwa timu kama Simba ambayo kiwango kikishuka kidogo tu maana yake ni kwamba watu wanasajili mtu mwingine ama kocha anapanga mtu mwingine. Mechi 100 maana yake ni misimu mitatu consecutive ndo anatimiza mechi 100. Lakini kitu kingine ambacho kimetufurahisha sana hii leo, nahodha wetu kipenzi wetu John Raphael Bocco Adebayo amefunga goli lake la kwanza kwenye msimu. Amepitia kipindi kigumu sana, amepitia ukame mgumu sana, lakini tuliwaambia wanasimba kwamba tuendelee kumuunga mkono. Ni John Bocco wetu, ni nahodha wetu, ametupa vikombe 4 vya ligi kuu ya NBC, ametupa vikombe 3 vya kombe la shirikisho la Azam Sports, ametupeleka robo finali 3. Kwa hiyo tunapaswa kuendelea kumuunga mkono, na kweli leo hii round ya 22 John Raphael Bocco anafunga goli lake la kwanza. Tunasema hivi wanasimba, tumefurahi na tunampongeza sana na hatumdai. Lakini kingine ambacho kimetufurahisha sana sana hii leo ni kipenzi chetu Inonga Baka. Hii leo amefunga goli lake la kwanza tangu ametua Tanzania. Kwa hiyo tumefurahi kumuona Inonga akifunga goli lake hilo, goli zuri, na tumeona celebration yake nzuri kweli kweli. Kwa hiyo wanasimba hii leo tunakwenda kulala tukiwa na furaha kweli kweli. Lakini tuliwaambia Ruvu Shooting, mmemsumbua Yanga Kigoma, msitegemee mtamsumbua na Simba. Yule mliyemsumbua mnafanana naye, haijalishi mlimfunga goli ikakataliwa, lakini hii ni Simba Sports Club, mziki mnene, tumemfunga goli 4 ukijumlisha na zile 3 za CCM Kirumba round ya kwanza, jumla msimu huu Ruvu Shooting tumemfunga goli 7.
Na zile za FA labda ukaweza zikazijaishia.
Na za FA zilikuwa 7, 7 jumlisha 7 14. Simba Sports.
Unaweza kuzungumza kauli gani baada ya mchezo wa leo ukiwa kupitia Instagram yako umeandika kwamba Zaka Zakaza amekiri na ukweli umeshinda. Unaweza kuzungumza kauli gani kwenye ile kauli ya ligi ni dhaifu ama timu ni dhaifu ambazo zinacheza katika msimu huu?
Yeye mwenyewe Zaka Zakaza amekiri kwamba msimu huu amekuwa na msimu mbaya, na akaufananisha msimu huu na msimu ambao walitaka kushuka daraja kama ambavyo wanataka kushuka daraja msimu huu. Kwa hiyo hoja yangu ya kusema kwamba timu nyingi ni dhaifu manake ni kwamba ina uhusiano moja kwa moja na kauli ya Zaka kukiri kwamba msimu huu wao pia wana timu dhaifu.
Okay, Ahmedi Ally, labda baada ya ushindi huu zile mbio za ubingwa zinaendelea kama zilivyokuwa kutokana na mechi zilizobakia kwani ziko 8, kwa watani zenu zitakuwa 7 baada ya mchezo wa kesho.
Jukumu letu kama Simba ni kushinda kila mchezo ambao uko mbele yetu. Hii leo wana Simba, haijalishi tunawania ubingwa ama nini, lakini ushindi huu umewafurahisha wana Simba, na hiyo ndo sifa ya timu kubwa, hiyo ndo sifa ya Simba. Ni lazima kushinda kila mchezo, hata kama tukicheza mchezo wa kirafiki ambao hatuwani chochote, lakini ni muhimu kushinda kwa ajili ya furaha za watu wetu. Hawa watu ambao umeona wamekuja hapa Benjamin Mkapa hii leo wamekuja kufuata furaha na furaha wameipata. Kwa hiyo sisi kama Simba jukumu letu ni kushinda michezo yote 9 ambayo imesalia Tumemwanza Ruvu Shooting, anakuja Kagera, inakuja michezo mingine. Yote hiyo tunapaswa kushinda. Tunapaswa kushinda kwa sababu ya furaha ya mashabiki wetu. Mwisho wa msimu tutaangalia tumekusanya nini. Tukizidiwa, Yanga akiwa bingwa, tunasema alhamdulillah, tunajipanga kwa ajili ya msimu ujao. Kwenye maisha kuna kupata na kukosa, kwenye mpira kuna kupata na kukosa. Inawezekana msimu huu tukawa tumekosa, tukajipanga kwa ajili ya msimu ujao.
Zungumza na mashabiki wako sasa.
Kwanza mimi niwashukuru sana mashabiki wa Simba katika nyakati kama hizi ambazo baadhi ya watu tayari wameshapoteza matumaini, lakini mashabiki wa Simba wanathubutu kuja uwanjani. Haya ni mapenzi makubwa ya wanasimba na timu yao. Mimi niwaombe tu wanasimba ya kwamba wasikate tamaa, wasichoke. Sisi kazi yetu ni mpira, kazi yetu ni kuja kuburudika na mpira. Kwa hiyo tuendelee kuiunga